Welcome to the channel. Karibuni sana kwa hii channel. Sasa hii channel inawapatia experiences za hapa US, za hapa Marekani, nikicontrast na zile vitu huwa tumezoea hapo Kenya. Sasa kuna hii kitu inaitangwa systems. Especially hii kitu tunasemanga ati uchunge sana ukikuja huku usiingie kwa trap. Hii American trap ni kitu real. Na watu wengi wamejipata kwa hizi traps. Na my experience hii muda kidogo tu nimekaa hapa ni kitu ya kujichunga nayo sana. Simply because anyway, one, we tu ni nani, migrant. Okay? Probably unakaa huku miaka kidogo hivi utafute hela uinvest Kenya urudi ama ubaki huku ama urudi, either way that's up to you. Hiyo ni juu yako hiyo. But unajipata vile system iko designed hapa ni system iko designed uingie tu kwa debt. Like ndeni tu iko designed to make it much easier. Ni rahisi kufanya vitu ukitumia ndeni. Unless uko side ya biashara, unless uko the business side. Kama we ni consumer na umeingia na story, umeanza story na mandeni, sisemi life itakuwa difficult for you, lakini unaweza jipata mahali tricky sana, okay? Because ya kitu moja. Job stability huku majuu hakunanga kitu kama job stability. Yes, jobs ni mingi, ni sawa, ni mingi, lakini stability iko hivyo hivyo. Unaweza kuwa msee ako job. Nimesikia stories za watu wengi sana. Mtu tu ako job leo, lakini the following day unaambiwa hatukutaki. Na unalipwa tu damages zako zote na unaenda. So huwezi sema ati kuna job stability. Yes, ukikosa job leo, after one day ama 2 days ama 3 days uko na job ingine, lakini hiyo job ingine haimaanishi ati iko na stability. Unaona kama Kenya, unajuanga ukiajiriwa na serikali unaweza kaa hapo 50 years, hata kama we ni mlevi chakali, unafanya ulevi, unapelekwa rehab za serikali, unatibiwa, unarudi tena job. Hapa hakunanga vitu kama hizo. Hata kama umeajiriwa na federal government ama state government, pia hakuna ile upuzi unaweza leta kwa job. Hapa kulose job inakuanga as easy as kupata ingine, lakini jobs ni mingi either way at the end of the day, okay? So system hapa iko designed vile kuingia kwa deni, yani iko designed like huwezi fanya kitu bila kuingia kwa deni mostly, lakini unaweza avoid hiyo kitu. Ni rahisi sana kuchukua gari mpya because unaambiwa utakuwa unalipa $2000 every month, lakini kabla hiyo uchukue hiyo gari zero mileage, unaambiwa lazima uwekelee initial deposit ya $4000. $4000 ni kama mboka tu ya mwezi moja, uko na $4000. So ni rahisi kutafuta initial payment ya $4000 uwekelee uchukue gari kama ya $30,000 ama $40,000 kulingana na ile kitu wewe unataka kuendesha zero mileage, because after the initial deposit ya $4000 unaambiwa utakuwa unalipa $250 every month, na $250 probably hiyo ni salary tu ya siku moja. So unaona ni rahisi sana. So watu wengi ukifika tu unaendea hiyo zero mileage gari ni ya $30,000 ama $35,000, monthly payment itakuwa ya only $250 every month. Unaona hiyo ni kazi ya siku moja, alafu unaweka insurance kama ya 400 ama 500. Kama gari ni zero mileage, of course insurance itakuwa kubwa, unaweka insurance kama ya $800 a month. So unaona $800 a month probably ni mboka kama ya siku 3. So unaona within 3 days, within tuseme within 4 days umelipa monthly installment ya $250 every month na umelipa insurance 4 days. So unasema furthermore sinabaki na siku hizo zingine, okay? So ukipita pita hivi supermarket, ukiangalia left, right, center, unaona kitanda. Kitanda imeandikwa "You can have this", huku unalipa $87 every month. Haya, unachukua kitanda. Ukienda store hivi ukipita pita unaona kuna microwave hapo imeandikwa $16 every month. Unachukua tu na credit hivyo tu na deni tu hivyo. Haya, unapita pita hivi unaona kitu ingine hapo imeandikwa, tuseme kwa nyumba kuna fridge, unataka fridge mpya kwa nyumba yako. Unaona fridge imeandikwa "You'll be paying $67 every month." Unachukua fridge. Ukipita pita hivi unaona coffee table $20 every month. Ukipita pita masufuria hizo ma pressure cooker nini $34 every month unachukua. So ukiingia kwa nyumba yako ukiangalia sufuria unalipia sufuria, microwave unalipia, fridge unalipia, pressure cooker unalipia, washing machine umeambiwa $25 every month. So unaona hizi vitu ni kidogo. Ukitoka nje kwa garage, gari unalipia kidogo kidogo, unasema wacha ninunue hata motorbike, unalipia. So left, right, center, unaona left, right, center, unaangalia kila kitu kwa nyumba, unapata kila kitu kwa nyumba, kila kitu kwa nyumba it's on credit, mtu wangu. Ka payment yako ikikuja mwisho wa mwezi unapata umekatwa do za loan ya gari, credit ya gari, umekatwa kila kitu kwa nyumba. Ukiangalia left, right, center, kila kitu tu ni loan, ni loan, ni loan, mtu wangu. Na sasa on top of that uko na health medical cover, insurance ya health, okay, bado hiyo unalipia.
On top of that, kuna hii kitu tunaitanga black tax. Kuna friends home ama parents ama sisters, brothers, ama uko na project bado unataka kufund hizo project, na one of the biggest bills bado hujakula, hatujaweka cost ya chakula hapo. Okay? Lakini anyway, food huku iko cheap anyway. Lakini sasa hizi machakula za huku manzi, like sisi hatujazoea kukula chakula kama hizo. Nakwambia hizi machakula za huku achana tu nazo. Maburger, ma sandwich and hizo vitu zote, like hapana. Hizi vitu ukizikula for too long manzi, utaanza mwili yako tu utalipuka. Like we diet za Africans, they are just the best diet. Hizo managu, matelele, masaga, wacha tu, nimezimiss tu sana. Okay, so anyways, so nilikuwa kwa point fulani. The biggest bill hapo utapata ni nyumba. So kama wewe umekuja kama na ni migrant hivi ama umekuja tu mtu mpya umeshinda green card na nini nini, badala utafute vile unaweza anzia life yako hapa chini strategically, ukiwa unajua ni nini unafanya, unapata tu unataka kukimbia na mbio ingine, like unataka kucompete na majonisi hapa vile wamekuwa hapa, my friend. So anyway, unatafuta hata nyumba yako, unakomboa tu bungalow yako peke yako na rent unalipa kama 2500. So hebu niambie hizo cost zote mtu wangu, unalipa rent ya 2500. Wengine tu wanafika leo wakichukua mortgage immediately after makaratasi meingiana, wako na social security numbers na hizo vitu zote, credit imekuwa worthy, blah blah blah, unachukua tu mortgage na day one. Na hata hiyo mortgage, kuna msee fulani niliona online alikuwa anasema vile amemake blunder, alichukua mortgage akainunua nyumba yenye ilikuwa 15 years old. So vile tu ameingia hivyo akapata AC zimeharibika, piping za maji zimeharibika, roof imeharibika. Wacha nikwambie, unaona kutengeneza roof ya nyumba hapa majuu, uwi, wale watu wanafanyanga roofing hapa, utapatiwa bill kama ya 3 million ama 4 million kutengeneza hiyo roofing ama hiyo AC system ikiharibika. Sana sana utapata ni ma Mexicans wanakufanyia hizo majobs huku. So kutengeneza ama kupaka nyumba rangi, unaona kama nyumba yako imeisha rangi, ati uite mtu akupakie nyumba rangi, utasikia 1.8 million Kenya shilling. That's why ukifika hapo unapata, we my friend, jobs zingine over 98% of the jobs ni wewe utazifanyia. Kama unaweza jifanyia roofing ni sawa, na kama hujui itabidi umeenda pale YouTube umejifunza na video kufanya roofing course manzi. Kuita hawa maroofers wakuja kuundie nyumba manzi, utalipa na utajichukia vibaya sana. So huyu Mkenya alifika hapa kama nurse, hata hajasettle, ashachukua mortgage, amenunua nyumba mzee, alafu kuingia tu hivyo kila kitu inaanza kufail. Sijui kuliendaje, lakini life yake was literally shattered. Sijui kama alienda kukuwa homeless ama nini, cause ama akilala kila kitu kukinyesha during winter, kila kitu like inanyeshewa kwa nyumba. Kama unachukua mortgage hapa majuu na wewe umefika tu na utaki kwenda na utaratibu, tafuta mahali nyumba mpya zinajengwa, cause within the first 15 years probably hakutakuwa na maintenance. Lakini kununua nyumba mzee, my friend, kununua nyumba mzee na ndio umefika yenye iko 20 years old na unajua hiyo time maintenance ndio inaanza, my friend, unless uko na very deep pockets. So unaona kuna hiyo kitu tunaita American trap hapa. Wewe umefika na mbio, hata hutaki kushare room na Wakenya wengine, hutaki kushare ka bed sitter na Wakenya wengine, hutaki kushare hao na Wakenya wengine. Hizo bills zinaweza kukimbisha, sababu utakuwa unafungua mlango hivi unaona unapaswa kulipia fridge, microwave, TV, oven, what, dryer, washing machine, gari, insurance ya nyumba, insurance yako ya health insurance, black tax nini. Hizo vitu usipojimanage utapata. Alafu unataka kucompete na Americans. Unajua hapa ile gari inaheshimika sana hapa America ni truck. Hizo Kenya tunaitanga ma double cabin. Hizo sasa ndizo huwa gari ukinunua truck hapa US, hata ukiwa kwa road, like una feeling umefika. Alafu unaziweka miguu na maspring. Gari inakuanga ni kama lori, unapanda like 15 feet huko juu. Hiyo sasa ndio American dream. Kama una truck wewe tu like una struggle. Wewe unafika hivi unataka kununua hiyo truck ya 15 million Kenya shilling. Unaona truck kama ya $150,000. Hey, anyway. So hiyo kitu inaitangwa American trap ni kitu serious sana na ni kitu ya ukweli. Hapa kunahitaji ka discipline kiasi. Usikimbie mbio ukifika, lakini kama uko na uwezo wa kukimbia, why not run? We tu kimbia, like life haiko designed ati vile lazima tu uanze hapa baby step, ukipanda ukipanda ukipanda, lakini ni vizuri tu kuambiana, kuuliza wasee hapa kumekuwa aje, enda tu pole pole, enda na utaratibu. Lakini most people wamejimess kufika hapa na kununua kila kitu on credit. It's okay, watu wanaambiananga hey, unda credit, lakini the purpose ya kuunda credit ni kama uko na the good intentions ya kufanya biashara with your credit score. Kama your purpose of kufanya credit yako ikuwe very worthy ndio uendelee kuincrease debt as a consumer, I think utajipata tu uko screwed up vibaya sana. Anyways, kwa nini usisave do yako hata kama ni gari second hand unaanza nayo, ununue gari second hand cash? Kwa nini usiende hizi vitu zinaitangwa huku ma garage sales? Garage sales ni kama like watu wanauzanga vitu wakati wa summer, zile vitu zimezeeka na ziko in good condition, lakini hawataki kuzitumia, na wanakuanga wana advertise kila mahali kwa ma estate, garage sale, garage sale, yard sale, yard sale, etc. Kwa nini usiende huko kwa ma garage sales utafute microwave? Si ati zimeharibika, inaweza kutua imeharibika kakibo kidogo. Kenya wewe mwenyewe unaweza shikanisha, kwa sababu wazungu wengi hawajuangi kufix kitu. Kitu kiharibika kidogo hatakangi kujua kama ni wire imeharibika ama ni kama wire imekatika. Unanunua, ananunuanga tu ingine mpya Amazon. Kwa nini like usiende hizo Mayard sales ununue kama ni mafridge, nunua fridge second hand, bora zinafanya, kama ni microwave, kama ni masufuria, kama ni vikombe, kama ni nini, unaweza pata a lot of things kwa mayard sales ama garage sales za kuanzia life. Pia unaweza fika pale Facebook marketplace usearch vitu within your area, uweke tu like 3 miles within your area na utapata deals fiti sana. So anyway, my mindset yangu ni like inatokanga juu ya kusoma a lot of books on personal finance. Like mimi sionangi haja ya kulipia kitu mpya $1,000 yet I can get a second hand item which is fairly used yenye naweza nunua na kama $50. So kwa nini ni spend $1,000 na naweza pata the same value with the same thing at $50? Okay? So anyway, hii American trap ni ukweli na watu wengi wamejimess, na ukishaingia kwa hiyo trap, my friend, kuitoa haikuangi rahisi. Kutaka big lifestyle yenye haiko. At the end of the day, ile siku hata wewe na kuombea sana ufika huku majuu ndio hata wewe experience, lakini ukifika hapa ni vizuri kuuliza hawa watu wamekuwa hapa. Anyways, hebu niulize swali kama uko na kaswali pale comment section, hebu niulize swali hapo, ni like hii video, kama uko na comment, opinion yako ni nini, niulize experiences zangu hapa, nitakujibu. That's it. Endeleeni kunisupport. Thank you for your